Jesu, we munene, we munene Jesu, we munene, we mutugi Jesu, we mutugi, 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 wagereire Jesu, wagereire, wagereire Jesu, wagereire, wagereire Jesu, wagereire, wagereire Jesu, wagereire. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao tunatayarisha mioyo yetu ili tukasikie neno kutoka kwa Bwana kupitia mtumishi wake. Kwa hivyo ninaomba tujitayarishe mikono yetu jinsi tutakavyomwalika, na najua ya kwamba tutasikiza na pia tutanenewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia uombe Mungu ya kwamba atakunenea wewe mwenyewe, kwa sababu neno ni lako, neno si la huyo mwingine, ni lako wewe kibinafsi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutapiga makofi mara tatu, tumwalike our Reverend. So Bwana Yesu asifiwe. Haya, 1 2 3.
Asante na ya patia Iva ni makofi pia. Tuombee sadaka zetu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tu sana asubuhi ya leo. Umetutendea mema mengi na mazuri. Tunainua jina lako twasema ni asante. Bwana, natakasa sadaka hizi zote na zile zimetolewa kwa simu. Bwana, nazitakasa katika jina la Yesu. Ukubali Baba kupokea sadaka hii kwa ajili ya kazi na matumizi ya kazi yako Bwana. Ubariki watu hao wako ambao wamejitolea kwa imani, wamejitoa kwa mili yao, wamejitoa kwa mali yao, wamejitoa. Ukawabariki, kazi ya mikono yao ibarikiwe, uwapatie afya nzuri, ubariki biashara zao, ubariki mashamba na mifugo, ubariki uzao wao, ubariki ndoa zao, ubariki wazazi wao, ubariki bwana zao na bibi zao katika jina la Yesu. Watokapo na warudipo, Jehova Mungu kawe ni mlango mkubwa wa baraka. Uwabariki wakitoka na kuwabariki wakirudi. Wabishapo milango na ifunguliwe, wapate kibali katika jina la Yesu. Wanapoomba baraka, mfalme ukawapatie katika jina la Yesu. Na yeyote ameshikamanisha sadaka yake na kama dhabihu ama ombi fulani, ewe Mungu wa huruma, ukamhurumie ukapate kumjibu kwa utukufu wa jina lako safi na la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen, amen, amen. Tunaweza keti chini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahia sana. Minister James, karibu sana na bibi yako na watu wenu, ni familia mzuri. Amen. Hapa tuko na kina Mama Glorious, Mary na Iva, na leo tuna Minister Barasa pia amenileta, na nimeshukuru sana. Sikuwa natarajia utakuja, nilikuwa nafikiri tutakutana saa 8. Nilikuwa nimeandika message na nikafurahia sana sababu wewe kuja. Amen. Na hii kanisa, hiyo ndoto zote zinakuja na hiyo maono yote na hiyo moto, tutaendelea bado kuandika, sababu hii ndio kundi Mungu anatumia kutengeneza ushuhuda. Tulikuwa naambiana na minister tukikuja kwamba kwa Mungu hakuna hasara, na katika hesabu za Mungu zote ni an addition. Sababu kama kuna watu walitoka hapo waende wahubiri, walitoka wakiwa 100, waongezeke wafike 500, naye Mungu ainue kikundi kingine hapa 200, hesabu ya Mungu itakuwa ni 700. Kwa hivyo kwa Mungu itakuwa ni plus. Praise God. Kwa hivyo na ni baraka siku ingine kama huko Israel, na nimefurahia sana kusikia hiyo habari, na itakuwa siku moja unaendelea kushare na sisi, sababu that's a holy land and it remains to be a holy land. Tutaendelea kuomba tu Mungu wa Israeli na sio ingine, ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule wa persecution, watume walikuwa wanakaa mahali moja, mahali moja, mahali moja. Mungu akafuruga tu kitu, wakawa persecuted. Kila mahali mtu alirushwa akarushwa, alienda kuanzia dini pale. The gospel ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu jana nilikuwa nawaambia kuna furugu inaweza tokana Mungu akitaka kukutuma mahali.
Na kuna furugu inatokana na shetani. Furugu ikitokana ya kishetani inamaliza watu, inaangamiza wengi, lakini ya Mungu inafanya watu kuongezeka. Praise God. Siku moja nimefukuzwa kwa plot. Nimeanzishwa na public health. Nilikuwa nimeanzisha shule, akasukuma akasukuma ikafungwa, na akaniita kwa ofisi yake. Siku ile ananiita nimefast siku 7. Ameniita siku ya 5. Niko chini sana kiafya, kazi ilikuwa mingi, economy ilikuwa chini. Kwa ofisi amenitusi sana na kelele nyingi, kelele nyingi. Ananitusi mbele ya landlord, na mimi sio mtu wa landlord. Ananiuliza, wewe una manage shule na simu, choo hakuna, nini hakuna, hiyo class haijakorogwa, mwenye plot yako hapa. Mpaka anashindwa, hajui mwenye ploti na aliyekoboa ni nani. Akanipeleka maneno mazito mazito mpaka nikamuuliza, unaweza niita samoni kama hii ingine next week nikuje hapa nikiwa nimejifungua? Akaniambia pana, chukua hii kitabu andika hapo utoke. Kitabu ya ile visitors book. Nikamuuliza, unataka niandike nini hapa mkubwa? Akaniambia andika vile unafikiria hapo, andika utoke hapa. Niliandika hapo been summoned for noise making. Na nikasign, nikafunga kitabu nikatoka. Nikaenda nikafunga hiyo shule na mimi nikaenda. Na nikachukua vitu yote ilikuwa hapo, nikapatia mama mwingine alikuwa na shule, nikampatia vitu yote nilikuwa nime-elect hapo. Nikasema hii hapo nitajenga shule nikipata nafasi yangu, shamba yangu. Hakuniachia hapo. Ploti zile tunakaa, mimi nimekoboa nyumba mbili za bao. Ni zile nyumba zilikuwa zimenunuliwa forest. Thank you so much. Hizo nyumba zilikuwa na moshi, hazikuwa zinapendeka sana, lakini ilinifaa mimi nikae hapo na familia yangu. Ilikuwa pesa kidogo, ni 500 500. Alafu mwenyewe alikuwa amefuta ferada vizuri, na kaa kama niko na nyumba ya rumu 4 nalipa 1000. Hey, na mimi nikapata kazi hapa na Rumoro, nikatoka huko nikakuja. Huyo PHO wa Public Health akaingia tena hapo. Akaita watu wote akaambia, hii ploti muhame. Hii ploti haitakani kukaa na watu wa binadamu, hii ni ya wanyama. Akapiga kelele, akapiga kelele. Kuna pastor mwenzangu alikuwa amekuja kufungua kanisa Ndaragwa, nilikuwa nina mhost. Sasa alikuwa na yeye amekuja, amekoboa hapo. Akamwambia mkubwa, mimi ni pastor, nataka kuongea kidogo. Akaambiwa nyamaza, wewe kwanza ni mgonjwa, unastahili kuwa hiyo plot. Hiyo kelele yote, bibi yangu akanipigia simu akaniambia, Baba Kim, things are too worse, itabidi tu tuhame. Nikamwambia fanya hivi, wewe hama. Tafuta nyumba, nitakuja kutafuta mahali mmehamia. Alihama akaenda kuingia nyumba ya mawe. Nyumba ya mawe ya rumu ya kwanza, rumu ya mbele na ya pili ni kama duka kubwa. Na rent ilikuwa ni 3000. Sasa ananipigia simu akiwa ashaingia. Nikamuuliza ni pesa ngapi? Akaniambia hii utakuja kulipa 3000. Nikamuuliza Esther, yani tumetoka nyumba ya giri moja unaingia giri tatu. Na unajua niliacha mshahara pesa mingi na kuja kuchukua mshahara kidogo na tena safari mrefu. Aliniambia hapana, neema ya kukaa nyumba za bao zimekwisha, sasa ni neema ya mawe inatawala. Nikanyamaza. Nilipoenda niwakuta mahali pale, tukaongea, tukaomba, tukaomba. Lakini hapo kwa hiyo plot vile tulihama ile, huyu PhD hakuongea tena, hakuna mtu mwingine alihama, ni mimi tu aligojea nihame. Nikafunga shule tena kwa plot nikahama, mahali nimeingia sasa hawezi piga kelele. Wale wengine wameendelea kuishi hapo mpaka wengine wako hapo mpaka leo. Lakini mimi mahali nilienda nilikuwa connected na mtu mwingine. Kumbe huyu mtu ndiye alikuwa wale tunaitaga destiny connectors. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo ndio nikuja kuacha kazi ya walimu, nikaanza kuingia kazi zingine. Kutoka hapo nikaenda kusomea shule ya missionary, kutoka hapo nikaingia full time. Na mimi ndiye huyu hapa. Kumbe ni Mungu alikuwa na ametoa fujo ufurugwe mpaka ufanye nini? Fujo zingine ni za Mungu, lakini zingine za kuleta maofu, fitina, vivo, kuashana hivi, zingine ni shetani. But you need to be very careful mpaka useme hapa kuna shetani, I need to cast out demons. Hapa kuna Mungu, nimshukuru, mwambie mapenzi yako Na itendeke. Praise God. Kwa hivyo hata sisi tutakuwa na huzuni kusikia kwamba wale walikuwa haistahili kuombea ndani wanaombea nje. Wale Wayahudi who are entitled to worship mahali ndani sana, sasa ndio wanalilia kule. Ni kumaanisha hapo ndani ndio msikiti iko. Oh my gosh. Hautihega. Lakini Mungu atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Na asanti sana. Hizo stories za Israel nazipenda sana. Thank you so much. Hiyo neno tumesomewa hapo ya kwamba kuna mahali Mungu alipatia Adam na Eve ngozi za nguo. Na nilikuwa nimesema some other times ago ya kwamba Mungu wetu ni wa upendo mwingi. Na kama kuna injili itaenda mbele na itakuwa na manufaa, ni injili ya upendo wa Mungu Baba, ni injili ya upendo wa Roho Mtakatifu, ni injili ya upendo wa Yesu. Sababu Mungu alikuwa amewaambia, the moment you shall touch or eat hii mti, you shall surely die, mtakufa. Na shetani alijua kama Mungu amesema, amesema. So alifanya juu chini hao watu wakule, waguze na wakule, so that Mungu atimize sheria yake, wakufe na Mungu arudi zero. Alikuwa amefanya kazi ingine yote kwa sauti, maneno, let there be, ikawa, ikawa. Lakini binadamu ni kazi alifanya ya kuokota mshanga mingi mingi, na mimi naamini si mshanga hurubaro moja, sababu Adam hakuwa kama Alex, alikuwa mtu mkubwa, wakubwa mpaka kuliko James hapa. Na hiyo ni mshanga mingi sana. Alifanya kila kitu, kila kitu. Sasa hiyo kazi yake yote ifanywe zero. Aliamua maybe hizo ngozi hasikuwa mahali tu. Mimi naamini ni wanyama wawili alishija, akamwaga damu, wale wafe, aokoe hawa wawili. Ngozi yao akawatengenezea nguo. The love of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli. Sasa kama hako katoto ka Mr. James, hata kakifanya makosa gani kale kako pale, hata kama ni for example kafungulie ubwa kama kuna ubwa nyumbani na time haijafika, alafu hata yume mtu hapo nje, you cannot come and kill your son. Hawezi. Hawezi hata peleka yale jela ama ufungie show the whole night. It will not happen. So long as ni mtoto, ile upendo wa mtoto, hata kama atakuwa punished, atalala kwa hiyo nyumba, atakula kwa hiyo nyumba na ataremain kwa mtoto wa Maina. Praise Jesus. Na nikaendelea kuongea habari ya vile Yesu anatupenda kila mmoja wetu na mahali sisi tumewekwa. Na leo nilikuwa nimetazamia na nilikuwa nimeandaa kuongea habari ya position ambayo waokofu sisi tumeamini Yesu, position yetu katika ufalme na ile nguvu tumepewa sisi ambao tumeamini ya kufanya kazi duniani hii. Sababu hapo duniani tuna vita level mbili. Tuna vita ya kimwili na tuna vita ya kiroho. We engage na physical war, we also engage na spiritual war. Na wale wana engage na physical war ni wale hawamjui Yesu. Lakini wale wamemjua Bwana Yesu, we engage na spiritual war. Sababu wanadamu hawa ni watu wetu. Na Mungu anatafuta kutafuta wanadamu wengine. Lakini maroho machafu, hiyo ndio adui ya Mungu. Na sisi kama ni wafanyikazi na Yesu, tupigane hao adui. Praise Jesus. Na ningetaka niseme ya kwamba wakati Mungu alikuwa anaumba kila kitu, he created all things by the word of his mouth, apart from man and the woman. Kila kitu Mungu aliumba kusema na iwe ikawa, iwe ikawa. The voice, alitoa maneno kwa kinywa chake. Lakini ilipofika kwa mwanadamu, alifanya kazi na mikono yake ya kuumba. Tena akalalisha mwanadamu, akatoa mifupa, akatengeneza mwanamke. Na ndiposa nilikuwa nasema the other time ya kwamba na hiyo ndio tofauti ya mwanaume na mwanamke. Ya kwamba mwanamke alitolewa kwa bafu, na mnajua bafu ni safi sana. Na ndiposa unaweza ona mama Akifika kwa geti ya chachi hapa, kuende kitu fulani tu apate uchafu kwa nguo, inaweza bidi aite boda, arudi nyumbani abadilishe. Lakini sisi wanaume, hata ikiwa namna gani, tutapangusa tu tuingie tu hapa, sababu sisi na hii udogo tuko sawa. A boy anaweza hata soka siku 3 bila kuoga wakati wa kukwa na maji, lakini msichana asubuhi, jioni, so clean. Na ndio naona wamama they are so soft, sababu hii bafu ni soft, na ndiposa wanaitwa the weak vessel, sababu tumebeba mwanaume amebeba mwanamke ndani yake yo. Bwana Yesu asifiwe. Akamfanyia kazi nyingi na kazi mzuri. Tena Mungu alitumia nguvu ya kuongea, na from the mouth he orders things to happen. Na nguvu ya Mkristo iko hapa kwa ulimi. Praise God. Na ndio leo nataka kuonyesha na kuwakumbusha nguvu ulio nayo wewe na mimi wakati uko in the presence of God. Amen. Tuanze katika kitabu cha Job 22 verse 27 to 29 ama to 30. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 27 unasema hivi: Thou shall make thy prayer unto him, ya kwamba wewe ni marafiki wa Ayubu akimwambia wewe utaomba ombi kwake, and he shall hear thee, na atakusikia. Thou shall pay thy vows, na wewe utalipa zile zote ulikuwa umesema kama the vows ni promises ama ni mwehitwa hiyo. 28, thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Hiyo 27 ndio imebeba uzito. Huyu rafiki wa Ayubu akamwambia, na utanena kitu ama utaamuru mambo, na hiyo mambo itakuja kufanyika, na nuru yako itashangaa sana. Praise God. Declare a thing. Anamwambia Ayubu, you shall decree a thing and it shall be established. Utasema na itatendeka, sababu alimjua Ayubu ni nani. He was a God-fearing man. Alikuwa rafiki wa Yesu. Na sisi tumefanyika watoto wa Yesu. We are the children of the kingdom of God. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunamwita Mungu baba wetu. Na kama sisi ni mtoto wa Mungu, basi we can decree things and they will happen. Sisi nguvu yetu iko kwa ulimi. Tunastahili kudecree. Na kudecree ni kusema, I declare that this and that is going to happen in Jesus' name. Because sio wewe unafanya, huyo unataja ndiye anafanya. Myself is only to execute na word of the mouth, kusema you shall decree and it will be established. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mambo itafanyika. Amen. Siku moja nimetoka church, nikitoka kanisani nikifika kwa nyumba nasikia maumivu kwa kichwa, shingo imekauka, huku mgongo nasikia things are not okay. Alafu nikitafuta tafuta kadawa nimeze, naye mtoto wangu anaitwa Catherine ameanza kulalamika, hey daddy, nasikia si mzuri, nasikia hii na hii na hii. Ai, nikashindwa, siwezi toka church kuingia tu kwa nyumba hii ifanyike. Ikifanyika inafanyikia mtoto. Nikasema hapana, hii si gonjwa, this is a demon. Nikaingia kwa bedroom, nikasema now I declare every demon, mmekuja na magonjwa hapa kuniangamiza na mtoto wangu, I command you to leave. Na tumepona katika jina la Yesu. Nikaomba sana, nikaomba sana, nikimaliza mimi nilikuwa nimepona na mtoto akapona. Declaring a thing and then God will take over. Bwana Yesu asifiwe. Letu ni kusema na yeye atende. Ni kazi gani mzito hapo? Ni kusema ama ni kutenda? I think tumepewa the lightest part. Kazi yetu ni kusema. Kwa hivyo sisi wa Kristo si wa kunyamaza. Tukiona things are not okay, tunasimama tuseme, we decree. Kuna mama mmoja amesaidiwa sana na mama mwingine. Kwake kulikuwa kumeharibika sana, kukaharibika, na alikuwa anaona kitu rahisi ni kuvuja ndoa na aende. Lakini huyu mama mkubwa alimwambia pana, you should not do that. Kumaanisha kwako somebody else has taken over. Kuna shetani ametake over. Akafunzwa, akafunzwa, akafunzwa mambo ya spiritual warfare. Huyo mama aliingia kwa nyumba, alinifurahisha sana. Alianza na bedroom.
Akasema, "Satan, I want to notify you today. Kutoka leo, Jesus the manager of this house, and therefore get out of my bedroom." Akaingia kwa sitting, akamwambia, "Don't rest here. This sitting room, it is under the management of Jesus Christ. Get out." Akatoka tena kwa mlango, akamsukuma mpaka kwa gate, akamwambia, "Now leave my compound and never come back in Jesus name. From today, hii nyumba yangu iko under new management of Jesus Christ." Kuanzia hapo mambo yalibadilika. Praise Jesus. Na wale watu watatambua nguvu ya kunena, wata order things and the things will happen. Amen. Sisi tunasema mambo through prayers. Tunasema mambo in the presence of God. Mambo ambayo imekuwa mabaya, we correct by the word of the mouth. Hiyo ndio nguvu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapo pia unaweza ona kuna baraka yako imekaa for a long time, kuna kadelay kanaingia, unaona this one, naona kama nilikuwa nastahili kuipata another time. Kuna maroho inaweza shika baraka ya mtu inaleta ina cause delay, kama vile Daniel alikuwa amefunga for 21 days, lakini kuna vita ilitokea kwa hewa na malaika anakuja kumwambia, "Your prayers were heard the first day," lakini kuna malaika alikamatwa huku juu nikakuja kumsaidia. Kunawezekana kuwe na roho ya kudelay. You are supposed to get a blessing this year, lakini inasukumwa sukumwa na nguvu zingine zinakupigapiga, inasukumwa 2030. By declaring in the presence of Jesus, by the name of Jesus, in his name, in his blood, in his power, unaweza decree, udeclare ya kwamba roho ya delay iondoke na hiyo blessing ya mwaka huu isipite Disemba, na inakuwa sababu unaongea mbele ya ukuu wote wa mbinguni na duniani. Amen. Number 2, Proverbs 18:21. Kila mtu anajua hiyo. Thimo 18 mraini wa 21. Bible inasema hivi: "Death and life are in the power of the tongue. A. B. And they that love it shall eat the fruit thereof. Ya kwamba nguvu ya kifo na nguvu ya uhai iko katika nguvu ya ulimi wa binadamu, na upendaye ulimi wake atakulia matunda mema ndani ya hiyo nguvu. Hapo inasema the power of the tongue, the power of the believer ni kuongea. Praise God. Unaweza jiletea mazuri ama ujiletee mabaya. When was that? Friday. Friday nilikuwa nahubiri na wale watu nilikuwa nahubiria, nilikuwa nawaambia watu hawawezi kukukataa na wewe ujikatae. People cannot reject you and then you also reject yourself. Nilikuwa na alivaa ile verse ya Judges 11 verse number 1. Jephthah hapo alikataliwa na brothers wake, step brothers, but himself hakujikataa. Hii kifo, kuna kitu Mungu alifanya wakati aliumba binadamu, wewe na mimi. We were given the power to choose. Na ile choice una make, Mungu anairespect. Na ndiposa mimi huwa naona Mama Gloria ukiwa hata na rafiki na anataka kwenda kujinyonga na anaomba sana, hata anakaa ni sijui nani, aweke kamba huko, anaweza jinyonga tu na watu waulize, mbona Mungu hakuzuia? Mungu anaheshimu sana the way you make decision, sababu alikupatia hiyo power, you can make a choice to do this or that. Bora amekuachia hiyo room, akupatie hiyo mamlaka. Ukikufa uende kwake, atakwambia you made the bad choice, lakini I had to respect it. Na kila choice inakuwa na consequences. Sasa hapa inasema kuna pia choice. You can speak, you can choose to speak life and you can choose to speak death. Kama siku moja mvua imekosa kunyesha vizuri kwetu Ndaragwa, na mimi nimekoboa mashamba, na hiyo shamba nilikuwa nimelipa gharama yake yote, lakini vile nilienda nikaangalia tu mahindi vile ilivyo, mawazo ikaniingia. Sasa mvua imekuja, maybe nifyeke kila kitu nipande upya.
Lakini nikajiuliza, na mvua ikienda ni kumaanisha hata hii nimefyeka hainisaidii, na ile nitapanda ni hasara juu ya hasara. Siku ingine nikaenda hapo Saturday, nikasikia niko na nguvu ya kunena. Nikaenda kwa shamba, nilisimama kwa kona, nikasema nyinyi mahindi, nisema na Kikuyu, nyinyi mahindi inywe mbembe ici ninywe ngagetha ngunia 5, na huku nikuo ngaruta mbembe nyingĩ ndĩmũgethete, na inyuĩ mũkahe mbembe ndikũmũtema. Niliongea nikiwa peke yangu kwa shamba, nikaongea nyinyi mtazaa, mtanipatia gunia 5 ya mahindi. Nikanena, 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 nikanena. Sasa nikaingia huko nikinena na nikiuza zingine, na mimi nikarudi. Vile nilirudi, mvua iliongezeka. Vile hiyo mahindi ilishomoka hivi, ilianza kurefuka, kurefuka, kurefuka. Mimi nilivuna gunia karibu 7 kwa hiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika ulimi wetu tunabeba uhai na kifo. Sasa kama ningesema na hapa sivuni kitu, hii inakaa ni hasara tupu na hii shamba ni bure, hakika ningevuna bure na nivune kitu tupu. Ni kama tu mtoto wako. Mtoto hata akisumbua namna gani, usiwahi mwambia na wewe unaonekana utakuwa mkora siku moja. Hiyo maneno na imeongewa na nani? Mzazi mwenye nguvu, mtu ambaye ameokoka katika ufalme wa mbinguni. Hiyo sauti mapepo watafuata tu, watatimiza. Lakini ukiongelesha mtoto ama ng'ombe ama shamba ama kiosiki yako ama kazi yako, uinene mazuri, sababu unanena before God na wewe umekuwa anointed from heaven, the heaven will back you. Na hiyo kazi itabarikiwa, mtoto atabarikiwa, kila kitu itafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimekuwa mwalimu, na walimu, mimi nimekuwa mwalimu wa hesabu, na walimu wameteta sana, watoto huyu hashiki hesabu, hakamati, hakamati. Ai, siku moja nikaambia director, mimi nataka nipatiwe watoto wa class 4 mpaka class 7, wale wanasema hawashiki hesabu, nipewe hii tuition. Mwenye shule akakubali. Haki hao watoto niliwaombea. James, hao niliwaombea hao. Niliwaombea mimi. Nikasema hapana, Mungu wewe ndio unapeana akili. Mwalimu ni kufunza tu, lakini habari ya kuelewa wewe ndio unatengeneza huku. Na hawa watapita katika jina la Yesu. Niliwaombea na si watoto wangu. Na mimi nikaanza sasa kuwafundisha vile Roho Mtakatifu aliniongoza. Nikaanza tu topic ya class 1. Nikichukua mane ya 1, na kuja mane ya standard 2, mane ya standard 3, mane ya standard 4, ya standard 5, ya standard 6. Nikipita mahali huko wewe unabaki hapo, nasonga mpaka 8. Vile walikuja kufanya opener, yule alipata alama ya chini sana, ilikuwa 54%. Mpaka staff room wakaitwa mkutano, wakaambiwa ulizeni vile Isaac anafunza. Na mimi sikuwa nimeenda P1 training, nilikuwa nimetrainiwa huku kwa hewa na Mungu. Praise God. Sababu it is by the power of the mouth. Ukiamini wewe ni nani, that I am born again. Who is control of my life? Ni Yesu Kristo. Mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu mwenye mbingu na nchi. Then I can do all things. Vile Ivanina ametuambia hapa. Through Christ who strengthens me. Amen. Hata kama pesa yako ni kidogo, mapato yako ni kidogo, kazi yako haina mshahara mingi, unaweza inenea. Ni wewe kazi na kufanya. Siku ya leo na siku moja nitaajiri watu 10, sababu wewe ndiye njia yangu ya baraka. Lazima Mungu atatenda. Amen. Lakini ukiongea kifo itakupata tu. Kuna mama moja sitamnena sababu anaweza sikia kwa YouTube nikihubiri, lakini wameniambia tuombe sababu hana mtoto. Walikuwa na mtoto moja na walikuwa wanataka mtoto wa pili, na wamekaa sana mwaka mpaka wanaona he kaigwathiri atia, he wacha tufunge. Tukaomba, tukaomba, tulianza kuomba bila kufunga, tukaomba, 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 mtoto hapatikani. Nikasikia tufunge. Kufunga, tukaenda kuomba yeye na bwana yake na mimi, watu watatu, na ilikuwa siku ya mwisho. Before tuombe, ile conviction ya Roho Mtakatifu, vile James ametuambia, you need the Holy Spirit for every step of your life ifanikiwe. Nikasikia niulize, ni nani hapa alisema hata itaka mtoto kwa hii nyumba? Mama alisema ni huyo. Hapo tu nikamwambia itabidi mzee utubu.
Kumbe uliongea, lakini alikuwa ameongea sababu ya situation. Walikuwa chini sana, pesa hawana, economy iko chini, mapato ni kidogo, mtoto ni gharama. Mzee akaambia mama, na wewe ndikwenda mwana wake kodo kuliko. Sitaki mtoto mwingine hapa. Sasa wakati umefika, ile ulisema hutaki ndio unaita unataka, ilibidi niwaambie tutubu. Vile tulitubu that year walipata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha nini? The way you speak, ile sauti unatoa tu hivi lazima iangukie mahali fulani. Sijui kama ni Hebrews ama ni Philippians 2:3 inasema, brethren, consider Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu wa mambo ambayo tunayakiri. At what we profess, hiyo ndio anachukua kwa mikono yake, anaenda naye madhabahuni ya kule mbinguni. Whatever you speak na mdomo yako, hiyo kitu itakuwa manifested, itazaa sana. Praise God. Na ndiposa sisi tunajichunga sana, hatungetaka tulaani mtu, sababu kilaani atalaaniwa. Si ni kweli? Si Mungu alimwambia Abraham, whoever curses you atakuwa cursed, na whoever blesses you atakuwa blessed. Na ndivyo hata mzazi ukizaa mtoto usiwe haraka sana kunena mambo, sababu already the moment you gave birth kuna authority ulipewa ya kwamba umebeba baraka mtoto huyu maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mtu kama amelaaniwa na maneno, itabidi tu mtu mwingine amebarikiwa anene maneno mazuri, sababu ibada imetolewa ya maneno mabaya itarekebishwa na maneno mazuri. Maneno mabaya ikiongeleshwa kwa ndoa itabidi irekebishwe na maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na hiyo nguvu ya kunena na tunene mazuri yetu. Amen. Unene I will live to see the glory of God. Unene watoto wangu hawatateseka kama nilivyoteseka. Unene milango yangu haitafungwa. Unene hakuna atakayechukua, hakuna. Unene makubwa, unene maisha yako iwe na uhai mwingi. Praise Jesus. Mkikumbuka maneno ya Yesu Kristo katika Marko 16 alisema hivi, verse number 17, and these signs shall follow them that believe. Marko 16:17, ya kwamba ishara hizi zitafuata wanaoamini. Haikusema itafuata pastor, haisemi itafuata bishop, haisemi itafuata archbishop, inasema these signs shall follow them that believe. Yule ambaye anaamini. Momina, kama umeamini, kuna ishara za kukufuata. Alex akiamini, kuna signs za kufuata. In my name, kwa jina langu, they shall cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpent. If they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick and they shall recover. Amen. Angalia nguvu tumepewa hapo. In the name of Jesus, we shall cast out demons. Kama tumeamini tu ya kwamba Yesu alikufa msalabani, aliteswa kwa ajili yangu, si pastor aliambiwa ata cast out demons, ni a believer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mama Glorious, huwezi kaa mwezi mzima ukigojea pastor kuja nyumbani, sababu unajua kuna pepo moja inakuwa kwa ile kona. Ni wewe ufike kwa hiyo kona useme, every demon in this corner, I command in the name of Jesus, go out, for you believe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona pepo ameingia kwa kazi, ameanza kuleta furugu furugu, you don't need to write the messages. Archbishop, please command a demon iko mahali fulani fulani, office fulani fulani. No, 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 no. If you are a believer, go there, stand there. In the name of Jesus, every demon in this workplace, in this office, leave and go in Jesus' name. You are a believer. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hivi, hata nyoka mtasichukua hivi, na mkikunywa kitu ya kuwaletea fujo ama kifo, it will not hurt you. Sisi tumepewa kitu kinaitwa protection, lakini this one is so spiritual. Mungu anatuprotect kwa spirit, lakini kwa physical we must take care of ourselves. Hauwezi ingia kwa demonstration na pigano na mawe useme in the name of Jesus every stone fly over.
Zingine zitakupata. Huwezi sema in the name of Jesus, tear gas, turn back. Itakupata tu kwa macho. This is so physical. Sisi vita yetu ni spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Lakini we can engage in the spirit na inapingana mpaka na physical. Sababu hizi vita mnaona hapa za physical ni mapepo tu wamefanya capitulation, wamepata mtu wa kutumia, anatumiwa tu. The same mtu ambaye anauana, the same anaweza ingiwa na Roho Mtakatifu ahubiri kama Paul. Wale wanatupa mawe ndio tu wanaweza ingiwa na Roho Mtakatifu wahubiri amani. It's only that wanajipeana tu, they have no boundaries, wanapeana access kwa demons zinawatumia kuvuruga watu wengine. But the same people can be good. Amen. Na inasema hapo it is the power to a believer. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni kusema na kuomba in the name of Jesus. Na ni kuichukua kama umeiamini. Kuna watu katika Bible wanaitwa sons of Sceva. Walipata mtu mwenda wazimu, wanataka kufukuza pepo ndani yake, lakini hawakuwa wako na grip na jina la Yesu. Walikuwa na information, but believing in that name hawakuwa naye. Walisema we cast you demons in the name of Jesus Christ of Nazareth that is preached by Paul, go out. Demons iliwauliza, huyo mmetaja Yesu tunamjua, hata huyo Paulo tunamjua, nyinyi ni nani? Bible huwa inasema hapo vile waliteswa ni kama walitoka kwa nyumba uchi, ni kama walirarua nguo, walikuwa wengi lakini walikuwa na deal na one person. But if you believe in this name, na hapo mimi na Minister Barasa na Minister James lazima tusaidie watu kuelewa ya kwamba tuko na free access ya kwa Mungu. Sababu ni kama watu wengi wanaamini nguvu ya Mungu lazima ipitie kwa pastor alafu ile kwao. That does not work. Hiyo ni kufanya sanamu. Your pastor becomes an idol worshipper, an idol god. Sababu the moment you fight, wewe huwezi ongea Mungu akusikie, lazima pastor amwambie akutendee, you have a long way to go. Na Paulo alisema work out for your own salvation. Ni kama watu wameinua watumishi sana ya kwamba it is like we are slaves. Sisi believers ni kama we are slaves. We have nothing tunaweza mwambia Mungu asikie unless tuende kwa pastor tumwambie please do this and that. Yes, kuna ile effort ya kushikana kimaombi, lakini mentality na motive ni tujue kwamba we are all brethren na we are all sons and daughters of God, na ya kwamba vile tuko bioni ya kukimbia, hata pastor, hata bishop, hata nabii, wote tuko bio. Vile tunatafuta kuingia ufalmeni, kila mtu anaingia, hakuna mtu ako na free ticket. Ni kila mtu work out for your own salvation. Kwa hivyo kila mtu ako na access ya kuingia, vile tumeambiwa hapa na Minister James, outer court, inner court and the most holy place. Ile kitu ilipopasuka ni kumaanisha everybody can access. Kila mtu anaweza ingia kwa Mungu. Ya kwamba kuna mahali Paulo anasema you are once without God, without hope, but now you have God, you have hope. Kumaanisha we have that right. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongea na mwenzangu hapa, lakini sitataja hiyo kanisa hapa, lakini ni mafunzo inaenda baya. Mafunzo kutoka Monday mpaka Sunday ni mambo na kutoa pepo. Siwezi toa hivyo ni pepo leo Sunday na the following Sunday ni mtoe pepo the same hapa. Agaragare hapa na garagara natoa pepo toka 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 kuzimu na kufunga miguu na kupiga mateke na kuvuja hiyo mguu ya right. The other Sunday we turudie the same. Kwani pepo nafukuza nasimama pale, ukitoka unambeba. It does not work. Kama kuna mapepo inasumbua watu, when you cast them they have to grieve. And if they are not going, we need Jesus to come and cast it out. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kila wakati kufukuza pepo, kufukuza pepo, mtasoma nini neno la Bwana? When will you feed? Na Yesu alisema feed my sheep, feed my lambs. When will you feed? Na kama tena pepo pepo ndio wanakusukuma kila wakati, when will you give Jesus a room? Useme leo pepo hawako, ni Yesu ako da?
Yes, when will that one come? Nilikuwa karibu kusema hiyo kanisa ifungwe. Kama sasa kila wakati na before ufukuzwe ile ufukuzwe pepo, wekelee dhabihu hapa. Hata wengine karibu kukopa. Mwingine alikuwa anauza shamba. Mwingine alikuwa ameniambia nimkopeshe pesa, nikamuuliza, ai, na hiyo pesa yote unataka kwani ya nini? Kuna dhabihu moja inatakikana kanisani na mimi nakuhakikishia nitakurudishia hiyo pesa. Nikamwambia please usifanye hiyo. Usifanye, hakusikia, lakini mimi sikumkopeshea, alienda kutangaza pande moja yake ya shamba auze. No, that's not right. Lazima tuamke, wale wanahubiri maneno kama mimi na nyinyi mtahubiri, we teach the true gospel. Ya kwamba damu ya Yesu imetosha. Na kama kuna dhabihu tutaleta hapa, tusione kama hiyo dhabihu ya 50,000 ndio inamaliza matatizo yote. Jesus did it. It is all finished. Ile naweza ni kumwambia Bwana asanti, you have done this. Thank you Jesus. Hata ile hujatenda itatendeka. Kama kuna sacrifice kubwa ni ya kumwambia Bwana asanti. Lakini James, mimi naona kama kuna mahali tunalegea. Ati lazima nikwambie leta kondoo wa kiume, ulete ng'ombe, hii watoto wako tuwatenganishe. Does it mean that hiyo ng'ombe na hiyo kondoo ni kubwa kuliko damu ya Yesu? Na hapo hakuna imani basi. Na Bible inasema without faith it is impossible to please God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo believers, we have the power. And if you are the children of God, kama baba sasa mama Glorious, Glorious akikuja kuuliza swali, hawezi mjibu. Utamjibu tu sababu ni mtoto na nataka kujua. Sasa kama baba yetu ni baba wetu, kila hatuelewi, we need to ask him and through the Holy Spirit. Ndiye msaidizi wetu, ndiye advocate. Amen. Nimalizie na hii na kusema Luke 10:19. Na kila mtu anajua hiyo verse. Luke 10. Luka 10 mraini wa 19. Ugaga atiriri, behold, I give unto you power to tread on serpent and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Nani alipewa hiyo nguvu? Jesus Christ himself. Alisema nao, mimi naenda kwa Baba, lakini nawasha hapa, siwashi bure. I leave you the Holy Spirit, atakuwa msaidizi wenu. On top of that, I give you power. Power to do what? Hii power in Greek inaitwa dunamis. Kuna power mara mbili. In Greek kuna exousia. Exousia ni power to become something, like power to become the child of God. But dunamis is the power to do things. Ni nguvu ya kutenda mambo. Hii ni dunamis. The power to tread upon serpent and scorpion. Sijui kama mnajua nyoka ni nini. Kila mtu anaogopa nyoka. Na mnajua kuna nyoka zinaendaga watu wanaenda kuona huku kwa park. Si ni kweli? Zinawekwa huko zinafugwa. Lakini mkipata nimefuga nyoka kwangu, hizo kanisa zote zangu watu watahama. Watasema huyu ni mchawi. Zinaogopa sana. Kuna scorpion ile inaitwa ngee. Scorpion inakuwaga na mshale nyuma. Na ukikanyaga sana sana kwa desert ikushome, you need first aid haraka haraka. If not that you die. Kumaanisha nyoka kama amesimamia shetani wa kudanganya, you have power to overcome lies. Kama yule scorpion ngee ana nguvu ya kuduka na kuua, you have power over death. Unaweza wakanyangia chini. Kwa hivyo kama unaona kwako kunazungukwa na mashetani na mambo ya uongo uongo, kuna maspiriti ya kuleta tu uongo uongo, watoto wameanza kudanganya danganya hapa, unaona kuna watu wanakudanganya danganya kwa simu, unaona tuna vitu inaleta ina cause pain, tu vitu inakuchoma tu kwa moyo, you need to stand. Na useme kuanzia sasa, every spirit of serpent here, every spirit of scorpion here, I command you in the name of Jesus, leave. I destroy you in the name of Jesus. Treading ni kufinya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus, you occupy, you take the territory, you take the power. Uanze kuwa kama mfalme wa hapo, sababu hiyo nguvu imepewa. Amen. Kuna mtoto mmoja tulipewa analogy yake, alikuwa anaenda kusomea ng'ambo.
Na kulikuwa kumetokea hizi kadi tunaitaka visa, lakini hakuwa anajua mambo ya kutumia visa. So akiwa kule, baba yake alikuwa amempatia kadi, akamwambia na hii uweke vizuri. Sasa alienda akatesekea kule, akateseka, alimwandikia fax, zile email za zamani. Akamwambia things are not okay here, mambo imeharibika. Akamuuliza, do you still have the visa card? Akamwambia yes, niko nayo lakini hainisaidii. Enda pahali kumeandikwa ATM, automatic money whatever. Ingiza hapo ufinye 0000. Alikuwa amekaa bila kuuliza baba yake hii ni ya nini. Kumbe alibeba gufu kwa mfuko, lakini anateseka akiwa na msaada kwa mfuko. Hakuwa anajua tu pin na mahali inafanyia kazi. Ukijua ile nguvu Mungu amekupatia inafanyaga kazi before God, na ukiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, then unaweza teseka. Lakini ukielewa hiyo ya kwamba I just need to invite the presence of God, I invite the Holy Spirit, I take up the power, I command this serpent and the scorpions ziondoke, zitaenda na nyumba inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia tena, and over all the enemy, na nimekupatia nguvu kuliko ya adui. Shetani wetu ndiye adui, hiyo nguvu tumepewa. Praise Jesus. Na tukipewa hivyo, Yesu basi anatarajia na sisi tujaribu sana tutumie hiyo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nilishika hiyo story mzuri kwa news. Murkomen akiuliza askari, hii bunduki imepewa, sijui kama aliwauliza kama ni kalamu ama ni nini. Sijui aliwauliza namna gani. Kwani bunduki imepewa ni kalamu ama ni nini? Alikuwa amekasirika sababu station imechomwa na askari wako na nguvu na mamlaka ya kutumia, lakini hakuzuia. Kumaanisha they had the authority and the power, lakini hawakutumia. Ni kama wewe uone kabisa hauna pesa ingine, ni ya unga tu ya jioni, 50 iko hapa, na mtu akuje tu hapo akwambie mikono juu haraka, aweke mfuko atoe, na unamuona, unaona hata huyu hakika hata nikikanyaga hivi ni msukume ataanguka tu, lakini ungojee tu atoe aende. Hata ukilia Mungu atakwambia uliashiria, lakini uko na nguvu ya kuzuia, ukakataa. Ukakataa. Tuchapewa nguvu. Sisi hatuhitaji nguvu kupigana, is already in us. Mungu anagojea tu manifest, tuitumie. Bwana Yesu asifiwe. Na tena sisi tunastahili kulaunch. Sisi tunakaa sana, tunapigana tu wakati kitu kimefanyika. When we are attacked ndio tuna respond. Lakini hiyo si formula ya Mungu. Formula ya Mungu alisema I will establish my church, mahali guzo za gates of hell will not prevail. Kwa King James inaitwa gates. Na ukiangalia gate si ni kama mlango mkubwa, haisongi, haiendagi. Ni kumaanisha the church itakuwa ikiprogress, lakini itakuta milango imewekwa, lakini hiyo milango haitazuia. So ni sisi tu advance. Sisi si wa kukaa mahali moja, we need to advance. Tukikutana vizuizi, then in the name of Jesus, every barrier you become a bridge, we cross over. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kutumia, sababu Joshua aliambia watu hapana, wale watu mmeona huko watakuwa wa savings, watakuwa msaada wetu. Msione maadui, tunaenda watatusaidia wale, wale ndio watatusaidia. Sisi kwa adui wetu we don't see defeat na hatuoni kushindwa. Tukiona adui tunaona a new territory. Ukiona kizuizi unaona a new destiny huko mbele, unaona wider things. Praise Jesus. Sisi ni kuona na maoni tofauti and then we exercise our powers. Amen. Nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Inamisha uso wako. Mwambie Bwana, nashukuru sana, umenipatia nguvu na mamlaka, na mimi nitatumia hiyo mamlaka in the name of Jesus. Mwambie Bwana, I know you have given me power, na kama sijakujua, I want to know you more and more and more. Nisaidie na Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ambaye ni wa kunifunulia, anifunze, anionyeshe, aniongoze.
Nipate kuelewa na nipate ujasiri, the confidence, kutumia hii nguvu na uwezo umenipa katika jina la Yesu. Tumeimba hapa jina la Yesu, jina tulilopewa, jina lenye nguvu. Tuna damu ya Yesu, damu ambayo inanena mazuri kuliko damu ya Abili ambayo inanena tu mambo ya revenge na kulipiza kisasi, lakini damu ya Yesu inanena makubwa. Sisi ni watoto wa Mungu, tumekombolewa, shetani ameshindwa. Yesu Kristo mwenyewe, he disarmed the enemy. Adui wetu hana nguvu, hana sana za vita, nguvu aliyo nayo sisi tuko na nyingi kuliko yeye. Mwambie Roho wa Bwana, I really want to engage in war. I will not remain again mahali pamoja. I will advance in the name of Jesus. I will recover whatever the enemy has taken. I will restore whatever the enemy has stolen. Katika jina la Yesu, kilichoibiwa na shetani, it has to come back. Katika jina la Yesu. Ni mimi kutetea watoto wangu na kuwapanulia mipaka kimaombi. Watasonga mbele, watasoma kuliko mimi, watapata kazi nzuri kuliko mimi, watatembea zaidi duniani kuliko mimi. Ni wewe kuinua bibi yako, mume wako, wazazi wako, mwajiri wako, kazi yako ni baraka. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Tusimame juu na miguu yetu. Nataka uchukue nguvu na mamlaka dakika moja. Tunenee hili kanisa ya kwamba hili kanisa in the name of Jesus, wale watu wote wamezuiliwa kuingia kanisani, wanakaa nyumbani. Now we order decree, we establish that the time is over ya kukaa nyumbani. They come to church in the name of Jesus. Mapepo wote ambao umeshika watu hapa Baraka na hapa Ichuga hawezi ingia kanisani, ninawaamuru katika jina la Yesu. Tokeni, waachilieni watu wa Mungu, waachilieni wazee, waachilieni wamama, waachilieni vijana, waachilieni watoto. We welcome them here in the name of Jesus. Bwana, inua watu wa kutangaza injili ya kweli, wa kutangaza injili ya Yesu katika jina la Yesu. Tunaomba watu wengi wafunguliwe kuingia mahali kuna mkate wako, mahali kuna maji ya uhai, wakunywe washibe, wakule washibe katika jina la Yesu. Wapate uponyaji, wapate Baba ufufuo, wapate kujazwa upya na kuongezewa nguvu ya Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Tuinueni mikono yetu juu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana, tunasema ni asante. Umetupatia nguvu, haukutuacha bure, lakini umetupatia nguvu ya kupigana tukiwa hapa duniani. Tunapigana kirohoni tukiwa hapa duniani. Tuko na mili hii, lakini umetupa nguvu ya kupigana katika hewa, katika dunia ya kiroho. Nasema ni asante Baba kwa wateule hawa. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Bwana tuongezee imani, tuongezee ujasiri, tuongezee hekima, tuongezee kujuana na Yesu, tujue nafasi yetu tukiwa ndani ya Yesu, tujue sehemu gani tumepewa tukiokoka. Yesu, tulinde kile umetupatia, tutumie nguvu ya kinywa chetu kunena ambayo itatusaidia na itasaidia wengine katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ubariki watu hao wote ambao wamekusanyika siku ya leo. Baba, tunaomba ni msingi bora unaweka katika kanisa hili. Siku moja hii kanisa Baba itajaa na watu watakosa mahali pa kuketi. Ewe Mungu, nguvu zako ni za ajabu, utatenda kazi ya ajabu. Tunaomba ujidhihirishe kwa njia zote Mfalme, ni kwa sababu tunakutumainia kwa kila jambo. Bariki kila mama aliyeko hapa, bariki kila baba, bariki kila mwanalika, bariki kila mtoto katika jina la Yesu. Tunapoondoka kuwa nasi Bwana, naomba katika wakati wa likizo ukawe nasi katika nyumbani kwetu. Tuko na mahitaji mengi na safari nyingi. Tunaomba ulinde watoto wetu Bwana wasipatwe na mkono wa adui ambaye halali anatutafuta usiku na mchana, nasi hatutanyamaza hata tupata katika jina la Yesu. Bwana, naomba amani katika nchi yetu, naomba baraka katika mji wa Baraka na Ishuga, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.